Kundi la tatu ni vifaa vya kushonea, sewing tools, ambapo hapa tuna cherehani na huu ndo moyo wenyewe wa kazi ya ushonaji tunaita. Cherehani kuna sewing machine. Kuna aina nyingi ya cherehani, kuna zile za kawaida za kuchachia, tunaita, naweza kusema ni pedaling, unatumia miguu kukanyaga. Lakini kuna nyingine unatumia mkono kusukuma ring, then unakuwa unashona nguo. Lakini kwenye hii aina hii ya cherehani una uwezo wa kuweka mota ili uweze kuiendesha kwa urahisi. Unakuwa unatumia tu mguu mmoja kukanyaga mota na then inajisukuma na kuweza kushona nguo zako. Na katika hili kundi kuna cherehani za ambazo zinashona kawaida, lakini kuna cherehani ambazo zinashona na kudarizi pia. Kundi la pili ni cherehani kubwa za umeme, inaitwa industrial sewing machine. Hizi hufaa kwa kazi kubwa na nzito, maana ina speed na haichoki, hivyo hurahisisha kazi. Ni mashine inayotumia umeme tu. Hizi ni nzuri kwa biashara ya kushona nguo nyingi kwa mara moja na viwanda. Ila umeme ukikatika unakuwa hauna namna kwa sababu inatumia umeme tu. Na aina nyingine ya cherehani hizi tunaziita ni mini sewing machine, ambazo ni mashine ambayo inakuwa haina miguu, ina sehemu ya kichwa tu, lakini na unaitafutia meza, unaweka juu ya meza, na hii inatumia umeme tu, lakini pamoja na ina mota. Sasa hizi ni mashine ndogo ambazo zinatumika zaidi majumbani, lakini zinatumika pia kwenye biashara kwa sababu zinakuwa zina option ya stitch, yani mishono mingi mbalimbali, ambapo unaweza ukatumia kwa ajili ya decoration ama kufanyia finishing ya nguo ama kutia nakshi kwenye nguo yako. Ni mashine rahisi, yani ni portable machine ambayo inahamishika kirahisi na unaweza ukahama nayo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Aina nyingine ya cherehani ni computerized sewing machine. Ni mashine ya kisasa kabisa ambayo unaweza kusema imewekewa mfumo wa kikompyuta. Ni inaendeshwa kidigitali ambapo ni rahisi, unaweza kuiprogram kwamba ifanye kitu gani ndipo kinakuja kwenye uhalisia katika picha. Kwa hivyo ni kompyuta nzuri kwa kazi ambayo inahitaji utaalamu zaidi, kwa sababu inatoa kile kitu ambacho wewe umeki design au umeki program, unaona stitch, unaona kila kitu kirahisi kwa kuseti wewe mwenyewe. Aina nyingine ya cherehani ni cherehani ndogo, ni kicherehani kidogo ambacho kinatumika kurepair zile kazi ndogo ndogo. Si mashine ambazo ukafanyia kazi kubwa, la bali unaweza ukatumia kwa ajili ya kurepair nguo nyumbani. Ni kama mashine kadogo ambako unatumia mkono kuka hold tu, kako mfano wa stapler kama picha inavyoonekana hapo juu. Na kifaa kingine ni sindano. Kuna sindano za kawaida zile za mkono ambazo huwa tunatumia kushona vifungo au kushona ile blind hem, unaweza ukatumia hii sindano ya mkono. Lakini kuna sindano pia za cherehani ambazo ziko tofauti tofauti kulingana na size ama kulingana na aina tofauti ya vitambaa. Kuna aina ya sindano, namba ama size ya sindano ambayo haifai kushona kwa kitambaa fulani, na vivyo hivyo kuna aina ya sindano ambayo inafaa kushona kwa kitambaa cha aina fulani. Hivyo unaponunua sindano ni muhimu kuzingatia ni aina gani ya kitambaa inaenda kushona. Kifaa kingine ni uzi, ambapo uzi hutumika katika hii kazi ya ushonaji.
Iwe ni kushona kwa mkono au kushona kwa kutumia cherehani. Na kuna nyuzi za aina nyingi, kuna nyuzi ngumu, kuna nyuzi laini, kuna nyuzi za material ya pamba ni cotton, kuna polyester, kuna size mbalimbali pia kwa ukubwa mbalimbali, kuna ndogo, kuna kubwa, kuna kubwa sana. Hivyo inategemeana ni kazi gani unataka kufanya na ni mashine gani unataka kuitumia na ni. Haya, sasa tunaenda kuangalia kifaa kingine ambacho ni kitambaa. Kitambaa ndicho kimebeba swala zima sasa la kudesign au la kushona nguo. Iliyo fani hizo kukamilika lazima kuwe na kitambaa, ambapo tuna vitambaa kwa namna mbalimbali. Kuna vitambaa vizito, kuna vitambaa vyepesi, kuna vitambaa vinavyofaa jinsi ya kike, kuna vitambaa vinavyofaa jinsi ya kiume, kuna vitambaa vinavyoangaliwa kwa kuangalia majira gani vivaliwe, nani anavaa, anaenda wapi, anafanya nini. Hivyo tunaangalia kwa namna mbalimbali, ni vyepesi, ni vizito, ni vya kiutamaduni, hivyo na kadhalika. Tutakapoendelea mbele, tutaenda kujifunza zaidi namna ya kuchanganua namna mbalimbali ya kuvifahamu vitambaa na namna gani ya videsign katika kazi zako. Katika kundi hili kifaa kingine ni seam ripper, ambapo seam ripper hutumika kufumulia nyuzi pale unapokuwa umekosea wakati wa kushona. Ni vizuri kama fundi nguo, kama designer kutumia seam ripper wakati wa kazi zako. Badala ya kutumia wembe, unatumia seam ripper. Na seam ripper vile vile unaweza kutumia kutobolea matundu ya vifungo. Ukishashona ile tanzi yako, sasa kutoboa lile tundu la kifungo, unaweza ukatumia seam ripper. Kwa leo tunaishia hapa. Kwa swali lolote usisite kuwasiliana nasi kwa namba 0782513270. Tafadhali usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Tuonane kwenye video inayofuata tukiendelea kuchambua vifaa zaidi. Karibu.